Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi llahi salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lahzatin alf marra. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami tanzilihi: illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Al-aya. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa balagha rasuluhu an-nabiyyul wafiyyul karim wa nahnu ala dhalika min ash-shahidin wash-shakirin. Sadaqa rabbuna dhul jalali wal ikram. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa shifaa sudurina wa jalaa humumina wa ghumumina. Allahumma dhakkirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atraf an-nahari 'ala an-nahwi alladhi yurdika 'anna birahmatika ya arhamar rahimin. Ayuha al-hadirun, baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama, turegesha tena shukrani kwa mara nyingine kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake zote ambazo kwamba ametumiminia tulizozijua na nyingi ambazo kwamba hatukuzijua. Letu zaidi ni kuregesha shukrani kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tukiwa tumeendelea na silsila ya hadithat al-hijra an-nabawiyya kwa takriban khutab kadha ambazo kwamba mwisho wake ilikuwa ni kufika Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika mji wa Al-Madinatul Munawwara kama namna alivyokusudia. Leo tumekusudia kutaja nuqat fulani ama points fulani ambazo kwamba tuweza kuzipata kama durus, kama faida, kama tanbih katika rihla hii ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kutoka kuazimia kwamba yeye atahama kutoka katika mji wa Makka mpaka kufika katika mji wa Al-Madinatul Musharrafa. Ni mambo gani ambayo kwamba tuweza kufaidika nayo kama durus na kama mauidha na kama faida ambazo kwamba Muislamu anaweza kufaidika nazo katika rihla nzima ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kugura kwake. Ni mambo mengi sana ambayo kwamba tuweza kuchambua na ni mengi sana ambayo kwamba tuweza kuyaona wakati tunapofuatilia kisa kama hiki cha Al-Hijratun Nabawiyya, lakini kwa kiasi ya wakati na kwa kiasi ya taufiki ya Mola Subhanahu wa Ta'ala tutataja yale mawili matatu ambayo yatakuwa ndiyo riziki yetu na yatakuwa ndiyo maandiko yetu kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la kwanza kabisa ambalo kwamba ni muhimu, lazima kila Muislamu aliweke nusba ainaihi, aliweke mbele ya macho yake, na Muislamu awe atalizingatia sana jambo kama hili kupitia katika faida za qissatul hijra, ni at-tawakkulu ala Allah Subhanahu wa Ta'ala wal yaqin. Jambo la kwanza kabisa ambalo kwamba twafaa kuliona katika mauidha ya kisa cha hijra ni ile tawakkul, kutawakkal ala Allah na kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kutawakkal kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, na yaqin juu ya kwamba muokozi Wako wewe kama mwanadamu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama namna alivyofanya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Katika rihla kama hii utaona makubwa ya kupita kiasi ambao yanamaanisha kutawakkal kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, na yaqini yake juu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kwamba yeye ndiye mwenye kumnusuru na kwamba yeye ndiye mwenye kumfanishia yale ambayo kwamba anahitajia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Jambo la kwanza ambalo kwamba latufahamisha sisi kutawakkal na yaqini ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam juu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ni kule kuwatuma maswahaba wake, kuwaambia watoke Makka waelekee katika mji wa Habasha. Angalia namna gani masafa ni marefu baina ya Makka na mji wa Habasha. Wewe angalia tu masafa ya leo kwa kiasi ambao kwamba zamani ilikuwa hakuna gari, hakuna ndege, hakuna rocket, hakuna chochote ambacho kwamba chaweza kukurusha mara moja eti utoke Makka baada ya masaa matatu ufike katika mji wa Habasha. Hayo yalikuwa hakuna. Ni safari za miguu, ni safari za vipando wanyama, kama ni farasi, mwenye ngamia, mwenye punda. Lakini Bwana Mtume alayhi salatu wassalam pamoja na umbali huo aliwaamrisha maswahaba wake ambao ilikuwa ni hijra ya kwanza katika Uislamu ni kuelekewa Habasha. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam aliwatuma maswahaba kuelekea katika mji wa Habasha. Vile vile ukiangalia ndani ya nchi ya Habasha wakati ule namna gani ilivyokuwa haina istiqrar, namna gani ilivyokuwa haina al-amn. Mbali na yote hayo, ulikuwa mji wa Habasha ni mji ambao ulikuwa uko chini wa dini ya Ukristo, ambao ilikuwa hakuna Uislamu, bali ilikuwa ni kinyume na Uislamu tamaman. Lakini Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam yote hayo yeye hakuyaangalia, kwa kuwa yeye ametawakala ala Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa kuwa yeye yakini yake ni kubwa mbele ya Mola subhanahu wa ta'ala, aliwatuma masahaba wake na akawaambia kwamba endeni katika mji wa Habasha, inna biha malikan la yudhlamu indahu ahad, hakika ya kule Habasha kuna mfalme ambaye kwamba hadhulumiwi mbele yake yoyote, maadamu wewe uko na haki, maadamu wewe uko sawa, maadamu wewe huna makosa, basi huwezi kudhulumiwa na kupewa makosa mbele ya mfalme kama huyo. Tawakkul na yaqini mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kiasi gani? Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa na yaqini ya hali ya juu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kaifa la wa huwa alladhi qala lahu illa tansuruhu faqad nasarahu Allah wa huwa alladhi qil lahu wallahu ya'simuka minan nas. Vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambie Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, Mola wako ndiye atakaye kuhifadhi na watu, Mola wako ndiye atakaye kunusuru na maadui. Kisha Bwana Mtume alayhi salatu wassalam asiwe na yaqini kiasi hii, kisha asiwe na tawakkul kiasi hii. Ni lazima kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam awe na hakika, awe na yaqini, awe na atawakkul iliyokamilika mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam hakuogopa kuwatuma maswahaba kwenda katika mji wa Habasha kwa ajili ya yaqini aliyokuwa nayo. Jambo la pili ambalo kwamba tuweza kuliona katika kisa cha hijra ambalo latufahamisha sisi tawakkul na yaqini ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ukiangalia alipotoka Bwana Mtume alayhi salatu wassalam katika Ghari Thawr kuelekea katika mji wa Madina, tulisema kwamba hakuenda katika njia ya kawaida ambayo kwamba watu wanapitia, bali alirarua pori na kuchukua njia ambayo kwamba haijawahi kupitwa, ni mara ya kwanza. Hajui anapokwenda atafika, hajui kuna wanyama aina gani, hajui kuna mabonde kiasi gani, hajui ni nini ambayo kwamba iko katika hii njia ambayo kwamba mimi naamua kupasua, mimi ndio mtu wa kwanza kupasua njia kama hii. Lakini yote hayo Bwana Mtume alayhi salatu wassalam hakujali. Sallu ala Muhammad. Alipasua na akaelekea ambapo njia ni mpya kabisa, hajawahi kupita mtu njia kama hiyo, bali ndio mwanzo yeye Rasulullah alayhi salatu wassalam ndio yuwafungua njia kama hiyo. In dalla ala shay'in fa innama yadullu ala quwwati Yaqinihi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama wa quwwatu tawakkulihi ala Allah subhanahu wa ta'ala. Inamaanisha manake yaqini ya hali ya juu na kutawakkal kwa hali ya juu kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tupata hapa mambo mawili haya ni mambo makubwa sana ambayo kwamba si rahisi kwa Muislamu au mwanadamu wa kawaida ambaye imani yake haina nguvu, ambaye imani yake ni chache, eti wewe utoke tu wakimbia waenda mahali ambapo kwamba manake huna mtu kule, hujui mtu, bali habari ulizonazo ni kwamba mji kama ule uko kinyume na yale ambayo kwamba nayataka mimi, na mimi ni mtu fulani ambaye kwamba najulikaniwa kuwa mimi ni zaim wa upande fulani, mimi ni kiongozi wa upande fulani, na ninapokwenda kule wale walioko kule wako kinyume na fikra zangu, kisha uende hivyo hivyo. Hii inamaanisha tawakkul kubwa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallama. Kwa hiyo katika tawakkal na katika yaqini tupata haya mambo mawili. Jambo la kwanza, Bwana Mtume alayhi salatu wasalam kuwaamrisha maswahaba kwenda Habasha ambapo walikuwa ni mahali hawapajui. Jambo la pili, kule Bwana Mtume alayhi salatu wasalam kuelekea katika mji wa Madina, hali ya kuwa si kwa njia ya kawaida, bali kupasua pori na kupasua njia ambayo kwamba ni mpya na ni mara ya kwanza kupitwa. Baada ya kupata darasa ya atawakkul na al-yaqin, jambo la pili, darasa ya pili ambayo kwamba twaipata ni husnu takhtit, manake plani ambayo kwamba ni mzuri, plani ya kukamilika, plani ya kumakinika aliyoifanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama katika kisa kama hiki cha kugura kutoka Makka na kwenda katika mji wa Al-Madina. Angalia namna gani Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alivyokuwa amepanga katika safari kama hii. Kama tulivyotaja, walitoka yeye na Saidina Abu Bakr as-Siddiq radhiallahu ta'ala anhu wakaelekea katika Ghari Thawr. Je, kule kuelekea katika Ghari Thawr kwamba wao wanatoka, wanakimbia, wanahama, wanagura, walikuwa ni wao wawili watoke waende zao katika Ghari Thawr, wapepese pese macho, wakiona sasa hapa twaweza kutoka kwenda zetu, watoke waende zao. Hakuna kitu ambacho kwamba kiko karibu ya akili kwamba ni lazima na hiki nacho kifanyike na hiki kikamilike na hili tulifanye, lakini sivyo ilivyokuwa kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Katika safari kama hii alikuwa amepanga plani ya kukamilika. Kila jambo lilikuwa limewekewa mtu wake, kila kitu kilikuwa kimewekewa plani yake kwa namna ambayo safari itakwenda kutoka mwanzo na mpaka mwisho, hali ya kuwa kila kitu kiko mahala pake, hali ya kuwa kila kitu kimekamilika, hali ya kuwa kila kile ambacho kwamba tutakihitajia katika safari kama hii tutakuwa tayari tuko nacho na kisha pangika. Angalia jambo la kwanza katika vile vile hii yatupa kuchukua hadhari na kuchukua asbab katika mambo yetu ambayo kwamba tunayafanya kama Waislamu. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam washakwenda katika Ghari Thawr. Ilikuwa ni kawaida wale Makureishi wakitembea waone ile miguu ya kwamba hapa kuna watu wamepita, lakini tayari kazi hiyo ilikuwa ishapewa mtu ambaye kwamba alikuwa ni Sayyidina Abdullah ibn Abi Bakr As-Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Sayyidina Abdullah ibn Abi Bakr alikuwa amepangwa na Bwana Mtume alayhi salatu wassalam na Sayyidina Abu Bakar kwamba wao, yeye kazi yake ni baada ya sisi kupita yeye atakuja, au baada ya sisi kufika katika Ghari Thawr, alikuwa yeye ni kuleta habari. Utaangalia ndani ya mji wa Makka ni lipi ambalo kwamba laendelea, ni kipi ambacho kwamba chafanyika, ni yapi ambayo kwamba yazungumzwa. Usiku utalala huku, saa 11 alfajiri utaamka utakwenda kule, kama kwamba wewe umelala kule kule, na utaishi mchana mzima wewe kule mpaka tena saa 5 za usiku kama kwamba umelala kule, lakini ikifika saa 5 utatoka, utakuja kuleta ripoti ambayo kwamba yaendelea. Angalia namna gani Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alivyokuwa amepanga takhtit na plani ya safari yake ya kugura kutoka Makka kwenda katika mji wa Al-Madina, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jambo lingine ni kule Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kumchagua yule Amir ibn Fuhaira Ambaye tulimtaja kazi yake ilikuwa ni kufuta ile miguu. Wakipita Bwana Mtume alayhi salatu wassalam na Saidina Abu Bakar au Abdullah ibn Abi Bakar akienda kupeleka zile habari, au yeye atapita na mbuzi wake na kufuta ile miguu ambayo kwamba itaonesha athari ya kwamba hapa lazima kuna mtu amepita. Na Waarabu ama Makureshi walikuwa ni hatari sana katika kusoma kafa, yani kusoma nyayo na kusoma miguu, kadam, kujua kwamba hapa kumepita mtu fulani na hii miguu inaelekea mahali fulani. Lakini yote hayo ni mambo ambayo yalikuwa Bwana Mtume alayhi salatu wasalam ashayafanyia plani na alikuwa ashayapanga na alikuwa ashayawekea mipangilio kamili ya kwamba sisi ni kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pamoja na hayo asbab, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutabadisha kwa asbab. Sio kwamba Mwenyezi Mungu anaweza, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kufanya, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye nguvu. Basi wewe ujiweke tu, Mwenyezi Mungu akitaka kunipa hii atanipa, Mwenyezi Mungu akitaka kunipa nusra atanipa. Wewe ukae bila ya kuchukua sababu. La, kila kitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekiwekea sababu. Ikiwa wataka Mwenyezi Mungu akupe kitu fulani, basi fuata zile asbab za kupata kile kitu ambacho kwamba wakitaka, kama tunavyoona katika sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Jambo lingine, safari ilivyokuwa ni safari kubwa, na safari ilivyokuwa ni safari ya taabu na safari nzito, na manake uchache wa zad na chakula, manake maandalizi ni kidogo, lakini bado Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam alifikiria, pamoja na kuwa manake mambo ni magumu, chakula hakuna na zadi haipatikani, lakini kile kichache ambacho kwamba kitakuwa kitapatikaniwa, vipi kitaweza kutufikia kwa namna ya kuendelea bila ya kukatika. Sallu ala Muhammad. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam wakapanga pamoja na Saidina Abubakar kwamba tumweke mtu ambaye kwamba huyu ni waziri wa chakula, ambaye atakuwa kazi yake ni kutufikishia chakula kila siku. Akaekwa mwenye kupanga chakula na mwenye kupeleka chakula na kuregesha au kupeleka maji kila siku, awe Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika safari yake anapata chakula. Kwa hiyo ili upate kufahamu kwamba asbab ni lazima tusimame nazo. Usiseme tu kwamba mimi tawakkalna ala Allahi, Mwenyezi Mungu Bwana ndiye anayefanya hizi sababu zetu, Mwenyezi Mungu asipotaka hazifanyi kazi. Sadaqta, ni kweli. Sababu zako unazozifanya Mwenyezi Mungu asipotaka hazifanyi kazi, usijidanganye. Usiseme kwamba ustadhi amesema tukifanya sababu ni lazima Mwenyezi Mungu afanye. La, hakuna hiyo. Lakini kama unavyoweza kufahamu kwamba hizi sababu Mwenyezi Mungu asipozitilia taufiki hazifanyi kazi, vile vile fahamu upande wa pili, hizi sababu usipozifanya Mwenyezi Mungu hafanyi. Lazima uzifanye kisha Mwenyezi Mungu atie taufiki na atie kabuli, ndio mambo yako yaweze kufanyika. Mwenyezi Mungu atupe tawakkul na yaqini kama alivyompa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo wakawa wameweka mtu wa kuwafikishia chakula, lakini Mwenyezi Mungu kama ni mambo bila ya sababu, ilikuwa anaweza kuwashibisha Bwana Mtume alayhi salatu wassalam na Saidina Abubakar kwamba wao wako katika njia ya kuinusuru dini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kwa nini Mwenyezi Mungu sisi tunusuru dini yako, wewe huwezi tu ukatuonesha kwamba tukifungua macho chakula kiko mbele? Anaweza Mwenyezi Mungu, lakini si kawaida hiyo. Mwenyezi Mungu hakutuweka kama maisha sampuli hiyo, lazima usimame na asbab. Ndio Bwana Mtume alayhi salatu wassalam wakamweka mwenye kupeleka chakula kila siku. Kitu kingine ambacho kwamba ni muhimu ili tuweze kufahamu takhtit na plani ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni kwamba kule kumweka mwenye kupeleka chakula ilikuwa anafaa kumweka mwanamume ambaye kwamba kazi yake atakuwa akienda akirudi, akienda akirudi, akienda akirudi, maana chakula ala akali kwa siku mara mbili kama si mara tatu. Hiyo ni kumaanisha kwamba huyu itakuwa anakwenda mara nyingi, so itakuwa ni karibu, maanake ni rahisi kuonekaniwa. Mbona hapa kuna mtu kila saa yuapita? Mbona hapa naona mtu ambaye kwamba ana mafungamano na Muhammad na ana mafungamano na Abu Bakr ni Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, kila saa yuapita pita. Kwa hiyo ingeleta question marks au ingeleta maanake intibah kwa Makureshi. Lakini Bwana Mtume alayhi salatu wassalam hilo alilishtukia mapema, jambo ambalo kwamba liliwapelekea wao kumweka waziri kama huyu akawa ni mwanamke, Sayyidatuna Asma binti Abi Bakr ni Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, akawekwa waziri wa kuleta chakula akawa ni mwanamke. Je, tunajua kwa nini Bwana Mtume alayhi salatu wassalam Alichagua mwenye safari hii ya kwenda na kurudi, nenda rudi, akawa ni mwanamke. Maana yake ni kwamba ile ni kufumba macho ya Makureishi na kufumba macho ya maadui, kwamba adui yoyote na binadamu yoyote anapoona mwanamke mahali huwa haweki mahisabu mingi, anaona kwamba hapa kwanza huyu ni mtu na shida zake, ni mtu na habari zake, ni mtu na mipangilio yake na biashara yake. Hawezi kukaa kufikiria kwamba huyu mwanamke katika wakati huu wa tabu na wakati huu wa shida na wakati huu ambao kwamba Muhammad twamtafuta kwa hali na mali, kisha eti katika mambo ya kumwokoa Muhammad kuwekwa mwanamke, haiwezekani. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni plani ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kuwekwa Sayyidatuna Asma binti Abi Bakr radhiallahu ta'ala anhuma, akawekwa mwanamke, akawa kazi yake ni kupeleka chakula, kitu ambacho kwamba kiliwapelekea Makureshi wasifikirie kabisa kwamba hapa kuna takhtit au kwamba hapa kuna mipangilio ambayo inafanyika. Kwa hiyo hayo yote yatufahamisha sisi plani na takhtit namna gani inafaa Muislamu anapotaka kufanya mambo yake. Wacha mambo mazito kama hayo ya safari ya hijra ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, hata mambo yako madogo madogo jifunze kuweka plan ili uweze kwenda nayo. Sasa hapa ni kukona kulia, ukone kulia. Sasa hapa ni kukona kushoto, ukone kushoto. Sasa hapa ni kuongeza speed straight, uende namna hiyo. Lakini ukisema wacha tu inshallah mimi nitafanya tu maadamu mambo yangu nayajua mwenyewe namna gani nayafanya, basi mimi pale pale nilipo nitafanya, kinachokuja nitafanya. Kuna siku hakitokuja maadamu hukukipanga kije. Kwa hiyo hii ni plani ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Vile vile katika kutuonesha plani nzuri ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ni kule kumchagua mtu ambaye kwamba anajua mambo ya safari, anajua mambo ya njia ndani ya misitu ya Maka na Madina. Wakamchukua huyu ambaye kwamba ni khabir aliyekuwa akiitwa Abdullah ibn Uraiqit. Huyu ndiye aliwaongoza Bwana Mtume alayhi salatu wassalam na Saidina Abubakar kama tulivyotaja. Hii ni plani ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, kwa sababu sisi tutasafiri, pamoja na kwamba sisi tumwelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika safari yetu hii kubwa, lakini bado lazima tuchukue asbab, bado lazima tuangalie mambo fulani ambayo kwamba yatafanisha na yataivisha jambo letu hili ambalo kwamba ni kubwa. Wakamchukua huyu ambaye kwamba ni khabir wa kufuata njia na kuangalia hapa tukipita tutafika wapi na njia hii ya kufikisha wapi. Wakamchukua Abdullah ibn Uraiqit akawa ndio anamuongoza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na mengi sana ambayo kwamba twapata katika habari kama hizi na kupata durus katika kisa cha hijra. Angalia namna gani Bwana Mtume alayhi salatu wasalam alichagua rafiki, namna gani alichagua wakati, namna gani alichagua mahali pa kuelekea, namna gani alichagua namna ya kwenda mahali anapoelekea. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, maswahaba wake walikuwa ni wengi, kina Saidina Ali, kina Saidina Umar, al-ashara al-mubashirin bil janna, wote walikuwa. Lakini pamoja na kwamba wote, yoyote ambao kwamba atamchagua katika hao anafaa kuwa ni sahib na rafiq wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, lakini khibra na takhtit na good plan ya Bwana Mtume alayhi salatu wasalam ilimpelekea yeye kumchagua Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Je, unajua ni kwa nini? Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiallahu ta'ala anhu ni sahaba wa pekee ambaye kwamba alikuwa ana dhaka, yani alikuwa ana akili kubwa kupita kiasi kushinda masahaba wengine wote. Hilo ni jambo la kwanza ambalo kwamba tukisoma sira na habari za Saidina Abu Bakar tutaziona katika habari zake. Ndio maana ya kwanza Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kumchagua Saidina Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu. Ukiendelea kuona safari ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam na Saidina Abu Bakar, utaona namna gani Saidina Abu Bakar alijitolea yeye kwanza kwa roho yake. Alikuwa yuko tayari kufa, na tabaan alikuwa ashajitia katika kifo kama tunavyoona katika sira. Juzi tulitaja kwanza katika pango hakuingia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, aliingia yeye Saidina Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu, kisha ndio Bwana Mtume alayhi salatu wassalam naye aingie. Baada ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kuingia katika pango ambapo tayari Saidina Abubakar aliingia kwamba Kama kuna mtu wa kumdhuru Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, kwanza anidhuru mimi. Kwa bahati nzuri hakuna mtu ambaye kwamba alikuwa anaweza kuwadhuru, ndio Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akaingia. Hilo ni jambo kubwa ambalo kwamba lazima Muislamu alifikirie. Kwa nini huyu aliamua kuingia yeye mahali ambapo kwamba manake hawajui kuna nini, hajui hapa kuna nani, hatujatayarisha, hatujui itakuwaje. Kwanza aliingia yeye Saidina Abubakar. Hii ni kuonesha kwamba yeye alikuwa amejitolea kwa roho yake. Baada ya kuingia ndani ya pango, alipoona kwamba hapa kuna tundu moja, hii inaweza kuleta madhara, aliweka mguu wake Saidina Abubakar, kwamba chochote ambacho kwamba kinaweza kutoka hapa kimdhuru Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, basi kisimdhuru Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, kwanza kinidhuru mimi. Na fi'lan ikapatikaniwa, akaumwa Saidina Abubakar na nyoka. Kwa hiyo upate kufahamu namna gani Saidina Abubakar alijitolea yeye kwa hali yake, kwanza kwa roho yake. Kisha ukitoka huku nje, wale wanajeshi ambao kwamba wako katika plani ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ni watoto wake Saidina Abubakar radhiallahu ta'ala anhu. Wa kwanza ni Saidina Abdullah ibn Abi Bakar, wa pili ni Sayyidatina Asma binti Abi Bakar dhatu nutaqain. Hawa ni watoto wake, ni roho zake, ni maini yake Saidina Abubakar radhiallahu ta'ala anhu. Lakini alikuwa amejitolea yeye, anakwenda, mimi nikifa nimekufa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na nyinyi nyuma yangu niko tayari mufe watoto wangu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uone namna gani baada ya kujitolea kwa hali yake akajitolea na kwa watoto wake. Tukirudi nyuma zaidi, Saidina Abubakar mali yake yote alikuwa ameandaa kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Chakula kilichokuwa kikipelekwa ni cha Saidina Abubakar. Mbuzi ambao kwamba walikuwa wako katika hatari wa kuchungwa kila saa, kufuta miguu hapa, kufuta miguu pale, ni wa Saidina Abubakar radhiallahu ta'ala anhu. Alikuwa amemwajiri Amir ibn Fuhaira akimchungia mbuzi wake. Ndio upate kufahamu husnu takhtit, uzuri wa kupanga na uzuri wa plani ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Masahaba wote walikuwa wametoka katika mji wa Makka wakati akigura Bwana Mtume alayhi salatu wasallam na Saidina Abubakar, ambapo Saidina Abubakar mara kadhaa alikuwa akiomba ruhusa ya kugura. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam akamwambia, ya Abubakar, subiri, pengine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujalia upate rafiki mzuri, upate kugura na yeye. Ni kwamba Bwana Mtume alikuwa ashapanga yeye atagura na nani? Na Saidina Abubakar. Kwa hiyo hii ni husnul khitwa ya Bwana Mtume alayhi salatu wasallam. Tukimalizia, ukiangalia katika hijra, kwa wale ambao kwamba hawafahamu, wanatia doa Uislamu na wanamtia doa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wanasema kwamba Muhammad ni muoga, yeye badala ya kwamba yeye ndiye amir jeshi, yeye ndiye kiongozi, hijra ya kwanza ni agure yeye kwanza, kisha masahaba wake waje nyuma. Yeye aliwaacha masahaba wote wakagura ili apate kuona ni lipi litatokea, yeye akabakia mwisho. Kalla ya muslim wa kalla ya adu wallah, mambo si namna hiyo. Hiyo ni fikra yako kwa kuwa akili yako ni chafu. Hiyo ni bongo lako lilivyokuwa limechafuka, lilivyokuwa halina ufahamu mzuri, ndio wafikiria namna hiyo. Lakini Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliwaacha masahaba wote wagure wahame, mwenye kwenda Habasha, mwenye kwenda Almadina, mwenye kwenda popote. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam aliwatoa masahaba kwanza wote mpaka wahakikishe wamemalizika Makka. Mtu wa mwisho kutoka Makka ni Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam na Saidina Abubakar. Je, unajua ni kwa nini? Wakati Bwana Mtume alayhi salatu wassalam angetoka Makka yeye wa kwanza, habari ikaenea kwamba Muhammad ashakimbia ashatoka, maswahaba wote waliobakia Makka wangebakia ni mateka juu ya Makureshi, wangekuwa wameshikwa na wangeziwiliwa na wangeteswa na wangeuliwa wote. Baada ya kutoka Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, asingetoka mtu baada yake sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Lakini aliwatoa maswahaba kwanza watangulie, ili akitoka yeye kuwe umebakia ni ukafiri ndani ya Makka, wala hakuna sahaba yote ama Muislamu yote ambaye kwamba atakuwa ameshikwa au ameziwiliwa kugura. Ndio utakuta katika khitwa alizochukua Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam na plani zake ni kwanza alitoa masahaba kadhaa wakaenda Madina kwenda kueneza Uislamu na kutayarisha nyoyo ambazo kwamba siku ambao Bwana Mtume alayhi salatu wasalam ataingia Madina ziwe kuna nyoyo kadhaa ambazo kwamba ziko tayari kumpokea Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, kama namna tunavyoona alivyopokelewa Rasulullah alayhi salatu wassalam. Lau Bwana Mtume angekuwa yeye ndiye mtu wa Maka kutoka kwenda Madina, nani angekwenda kumpokea Bwana Mtume alayhi salatu wassalam? Lakini takhtiti yake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama Alipeleka maswahaba kwanza katika mji wa Madina kwenda kutayarisha mazingira, kwenda kutayarisha Uislamu, kwenda kutayarisha nyoyo, kwenda kutayarisha rijal ambao kwamba watakuwa tayari kupokea dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo ni dini ya Kiislamu. Ayuha alhadirun, katika darsa yetu ya leo au katika khutba yetu ya leo tumezungumzia ni darasa gani na ni mauidha gani na ni faida gani ambazo kwamba tuweza kuzipata katika kisa cha alhijratu nabawiyya sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Tumetaja nukta mbili ambazo kwamba ni muhimu. Jambo la kwanza ni tawakkul, yani kutawakkal kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala na yaqini aliyokuwa nayo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ambao sote kama Waislamu tunahitajia kuwa na yaqini na kutawakkal kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atupe insha Allah. Jambo la pili ni takhtit na plani aliyokuwa nayo Bwana Mtume alayhi salatu wassalam katika mambo yake, namna anavyopanga kuyafanya, na tumeona mambo kadhaa, tumeona mawaqif kadhaa, japo hatukutaja zote, lakini zile ambazo kwamba tumezitaja zimetuonesha sisi sura ya namna gani Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akitaka kufanya jambo, namna alivyokuwa akipanga. Na sisi muongozi wetu na mfano wetu na mwenye kutuongoza ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama. Mwenyezi Mungu atujalie yale tuliyoyasikiliza yote katika kisa cha hijra yawe ni manufaa kwetu sisi leo duniani na kesho akhera, tuweze kuiga yale ambayo kwamba yanafaa kuigwa kufanywa, na tuweze kuiga yale ambayo kwamba yanafaa kuigwa kuachwa tuyaache insha Allah. Allahumma ya man wafaqa ahla alkhair lilkhair wa a'anahum alayh, wafiqna Allahumma lilkhair wa a'inna alayh. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.